Kuanzisha biashara bila kutambua fursa ya kufanya biashara ni video inayoeleza jinsi ya kuepuka kosa la kuanzisha biashara bila kwanza kutambua fursa ya kufanya biashara. Unapotaka kuanzisha biashara, kuna vigezo ambavyo inabidi utekeleze ili biashara mpya iwe ya mafanikio. Epuka kuanzisha biashara bila kutekeleza vigezo vinavyokubalika vya kuanzisha biashara. Video hii inaeleza kuepuka kuanzisha biashara bila kutambua kigezo cha fursa ya kufanya biashara. Tunakuomba subscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie fursa ya kufanya biashara. Moja kati ya vigezo ambavyo inabidi kutekeleza ni kutambua fursa ya kufanya biashara. Fursa ya kufanya biashara ni kitu gani? Mafanikio ya biashara yoyote kwa kiasi kikubwa hutegemea kuwepo kwa wateja wa hiyo biashara. Bila ya wateja, biashara haiwezi kustawi kabisa na kuna uwezekano mkubwa wa hiyo biashara kufilisika. Sasa ni jambo gani la muhimu inabidi utekeleze ili biashara yako iwe na wateja wa kutosha? Unachotakiwa kufanya ni kuchunguza kwa makini changamoto za wateja na kuzigeuza kuwa fursa ya wewe kuanzisha biashara. Ili kupata wateja wengi, inabidi ufahamu matakwa ya wateja. Inapotokea matakwa ya wateja hayatekelezwi, ina maana kuwa wateja wanakumbana na changamoto. Kama unataka kuwavutia wateja, inabidi uwe na ufumbuzi wa kutatua changamoto zao. Kwa hiyo, changamoto za wateja ni fursa kwa mjasiriamali kufanya biashara kwa kuhakikisha unaondoa hizo changamoto za wateja. Zipi ni changamoto za wateja ambazo ni fursa ya wewe kufanya biashara? Zipo changamoto nyingi ambazo wateja huwa wanakumbana nazo na sitoweza kuzitaja zote. Kwenye video hii nitaeleza changamoto 6 za wateja. Namba 1 ni kukosekana kwa bidhaa au huduma. Iwapo eneo au sehemu fulani hakuna bidhaa au huduma, hali hii husababisha wateja kwenda maeneo mengine ili kutafuta bidhaa au huduma. Kama eneo linalohusika hakuna duka kwa mfano la vipodozi, wateja inabidi waende eneo lingine kutafuta vipodozi. Kwa hiyo hapo pana fursa ya kuanzisha biashara ya vipodozi. Namba 2 ni uhaba wa bidhaa au huduma. Iwapo eneo au sehemu fulani kuna uhaba wa bidhaa au huduma, hali hii husababisha wateja kwenda maeneo mengine ili kutafuta bidhaa au huduma. Kama eneo linalohusika lina duka moja tu kwa mfano la vipodozi na wateja wako wengi, baadhi ya wateja inabidi waende eneo lingine kutafuta vipodozi. Kwa hiyo hapo pana fursa ya kuanzisha duka lingine la biashara ya vipodozi. Namba 3, huduma isiyoridhisha wateja. Iwapo eneo au sehemu fulani huduma zinazotolewa na mfanyabiashara haziridhishi wateja, hali hii husababisha wateja kwenda maeneo mengine ili kutafuta huduma nzuri zaidi. Kama eneo linalohusika kuna duka moja tu la vipodozi na linafunguliwa au kufungwa muda ambao sio mzuri kwa wateja, baadhi ya wateja inabidi waende eneo lingine kutafuta vipodozi. Kwa hiyo hapo pana fursa ya kuanzisha duka lingine la biashara vipodozi ambalo litakuwa linafunguliwa muda mzuri kwa wateja.
Namba 4 ni bei ya bidhaa au huduma iko juu sana. Kama eneo linalohusika kuna duka moja tu la vipodozi na bei ya bidhaa za vipodozi ni ghali, baadhi ya wateja itabidi waende eneo lingine kutafuta vipodozi vyenye bei nafuu. Kwa hiyo hapo pana fursa ya kuanzisha duka lingine la biashara vipodozi ambalo litakuwa na nafuu ya bei za bidhaa za vipodozi. Namba 5 ni kutokuwepo kwa bidhaa au huduma ya teknolojia mpya. Kama eneo linalohusika, kwa mfano, kuna duka moja tu la bidhaa za redio na televisheni na bidhaa zake ni za teknolojia ya zamani ambayo imepitwa na wakati, wateja wengine wataenda eneo lingine kutafuta redio au televisheni za teknolojia mpya au ya kisasa. Kwa hiyo hapo pana fursa ya kuanzisha duka lingine la redio au televisheni ambalo linatumia vifaa au linauza bidhaa za teknolojia mpya. Namba 6 ni kutokuwepo kwa bidhaa au huduma za kisasa. Kama eneo linalohusika kuna duka moja tu kwa mfano la bidhaa za nguo na bidhaa zake ni za mitindo ya kizamani ambayo imepitwa na wakati, wateja wengine wataenda eneo lingine kutafuta nguo za mitindo ya kisasa. Kwa hiyo hapo pana fursa ya kuanzisha duka lingine la nguo ambazo ni za mitindo ya kisasa. Naona tumefika mwisho wa mada yetu ya kuepuka kuanzisha biashara bila kwanza kutambua fursa ya kufanya biashara. Kama wewe umeanzisha biashara, tungependa kufahamu jinsi ulivyotambua fursa ya kuanzisha hiyo biashara. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programs zetu za Tan Business Channel. Asante na karibu tena.